Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Mponda Media, karibu katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo nitazungumzia maajabu ya jina la Mwenyezi Mungu Ar-Razzaqu. Ar-Razzaqu. Kwanza ndugu yangu mtazamaji, jina hili maana yake Ar-Razzaqu, maana yake mwenye kuruzuku. Mwenye kuruzuku, Ar-Razzaqu, au mtoaji riski, au mtoaji riski. Kwa ajili hiyo, kama riski zako zimekuwa za mashaka, tabu, shida, basi soma jina hili mara 99. Soma jina hili Ar-Razzaqu mara 99 baada ya swala ya alfajiri kila siku, baada ya swala ya alfajiri kila siku. Kisha nenda katafute riski, kisha nenda katafute riski. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku riski za halali na utapata kwa njia nyepesi. Allah atakuruzuku na utapata kwa njia nyepesi, kama ndege. Ndege, ndugu yangu mtazamaji, hutoka asubuhi na njaa na hurudi jioni ameshiba, hali ya kuwa ndege hana shamba wala hajui kulima, lakini habweteki. Ndege shamba hana, kulima hajui, lakini habweteki. Hashindi tu katika kiota chake kwamba mimi Mwenyezi Mungu ataniletea. Hutoka na uelekea katika kutafuta riski. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, hiyo ndiyo maana ya jina la Mwenyezi Mungu Ar-Razzaqu na maajabu yake. Na jina hili limekuja katika Suratu Dhariyati. Ar-Razzaqu ni jina ambalo limekuja katika Suratu Dhariyati, ama limetajwa katika Suratu Dhariyati aya ya 58 inasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ar-Razzaqu limetajwa hapa, inna Allaha huwa ar-razzaqu. Kwa hivyo ar-razzaqu ni miongoni mwa majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukilitumia jina hili kama riski zako za mashaka, za tabu, za shida, ukalitumia jina hili kwa imani na yakini na kwa nia, ukatia nia Mwenyezi Mungu na kuomba unifungulie milango yako ya riski kupitia jina hili, na ukafuata utaratibu nilioelekeza katika klipu hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riski. Wallahu ta'ala a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.